Pizza lover? Do you crave for a pizza? Pizza has a new name in town, and the name is Scott's Pizza. Welcome.
Halo, mambo vipi washikaji? Naitwa Director T-ROMMYX. Nafikiri tulikutana wiki iliyopita tukazungumza jinsi ya kuvua green screen kwenye studio, nikafundisha green screen tunavua hivi, tunaanzia hapa, tunaishia hapa, tunavua hapa, tunaishia hapa. Lakini leo kama nilivyokuambia na ulivyoona caption ya YouTube haijakudanganya, imekuandikia jinsi ya kushuti tangazo la chakula au tangazo la pizza. Na kufundisha leo jinsi ya kufanya. Kitu cha kwanza, kabla hujaanza kufanya chochote, lazima mteja anakuletea. Nategemea na tangazo, haimaanishi tu tangazo la chakula. Nafikiria wiki ijayo nitaletea jinsi ya kushuti tangazo kama tangazo, kwa sababu tangazo liko aina nyingi. Kuna tangazo la mavazi, kuna tangazo la mpira, kuna tangazo la nyumba, kuna tangazo la shule, kuna tangazo la kompyuta, kuna tangazo la mchanga, kuna tangazo la kufanya kila kitu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi leo nakufundisha jinsi, washikaji loud kidogo. Kwa hiyo mimi leo nakufundisha jinsi ya kutengeneza tangazo la chakula au tangazo la pizza. Kitu cha kwanza kwa upande wangu, siwezi kuambia unachukua nyanya, unachukua nini, au ni wenye chakula. Mimi nakuanzia leo kwa upande wangu. Kwa upande wangu, kitu cha kwanza inabidi uangalie accessory utakazotumia. I mean, namaanisha equipment. Naona bado niko kwenye Kiingereza, namaanisha vifaa utakavyotumia kufanyia tangazo lako. Make sure una vifaa vya uhakika. For example, mimi hapa leo nina cinema lens ambayo ni manual. Hii cinema lens ni manual. Nina Canon hii hapa ambayo ni T2i, T2i. Sijui umeelewa? Nina lens hii hapa ambayo ni 75-300, alafu nina lens ya 55, wenyewe tunaita hii kwa professional inabidi uweke unaita ni 58, lakini ukimwambia mbongo anakuambia ni 55. Hii hapa lens ambayo ni 18 kwa 55. Kwa hiyo hizi ndio lens ambazo utakazotumia, inategemea na kazi yako, lakini kwa mimi nitakushauri utumie vifaa ambavyo kidogo viko high resolution, kwa sababu kama hii T2i I shoot 4K. Tafuta kamera ambayo ina shoot 4K then shoot. Hivyo ni vifaa. Tafuta lens ya cinema au tafuta lens ambayo itakuwa kama sio cinema basi iwe ni lens nzuri. I mean, kwa kawaida lens nzuri ni 24, ni 24-105 ni best lens kwa sababu ni full frame alafu inafanya vitu vizuri. Ile 24-105 hata ukifunga hapa huwezi kufananisha picha yake. Ukizungumzia lens ya cinema ni kama hii hapa. Hii lens ya cinema inaongeza mwanga hapa hapa, inafanya focus, inafanya tu focus na mwanga. That's why watu wengi wanapenda lens ya cinema. Lakini tukitoka huko, nikimaanisha vifaa vya uhakika au vifaa vya ukweli, namaanisha for example sisi kwenye tangazo letu hilo kuonesha la pizza tulitumia Canon 5D Mark IV au wanaita Canon EOS 5D Mark IV, ndio kamera ambayo tulitumia. Tulitumia lens ya mbili, tulitumia 50 mm, tulitumia na 24-105. Nadhani hivyo ndio equipment ambayo tulitumia kwenye upande wa kamera. Kwenye light tulitumia light za kawaida, tulitumia tu light za kawaida tu, Godox light za kawaida ambazo ni za mwanga kawaida. Lakini kwenye stabilization tulitumia DJI Ronin M. DJI Ronin M ni ile gimbal ambayo inashika hivi, unaishika hivi, unakuwa unafanya motion nayo. Kwa nini tulitumia DJI Ronin M? Tulitaka kwa sababu tulikuwa tunafanya shot za movement. Kwa hatukutaka kutumia njia nyingi sana, tulihitaji kutumia vitu ambavyo ni professional na twende in deep na nini, kwa sababu kama sio professional ukiona hauko stabilize, unaweza kutumia kamera ya namna hii afu ukashika mkononi, unapokuwa una move zile motion utapata picha ambayo inakuwa smooth, lakini sio sana kama ukitumia gimbal. Kwa hiyo ili ifanane kidogo na gimbal, kidogo imkaribia mwenye gimbal, ukisha shoot unaitia kwenye Adobe Premiere, then kuna kitu kimoja kinaitwa Warp Stabilizer.
Ukikiweka hicho shot inakuwa iko stabilization, kwa unaweza kupata shot nzuri. Kwa hivyo ndio vifaa vyako ambavyo unatakiwa utumie, au ukiona kama Canon haikufai utatumia Sony Alpha. Nikimaanisha Sony Alpha, kuna Sony A7R, A7 III, A7S, Mark 1, Mark 2, Mark 3, zote hizo 7. Ukiachana hizo kuna Panasonic Lumix GH5, GH4, unaelewa? GH3, GH5, GH6, hivi imetoa GH5 1A, 1H, zote ni nzuri hizo Panasonic. Kuna kamera nyingi, kuna Red camera, kuna EOS R ya Canon mirrorless. Kwa hiyo kamera zote zinaweza kufanya ukapata kitu kizuri. Lakini mimi na kwa ushauri wangu, ukishoot kwanza tangazo, make sure shoot 4K. Kwa mfano ukitumia hizo accessory ambazo nimekutajia ziko high resolution kidogo, mimi nitakushauri ushoot 4K. Ukisha shoot 4K, kitu ambacho utakifanya, nenda kwenye timeline. Ukishamaliza, okay, ushatumia, ushachukua labda ushakodi Sony mfano, ushakodi gimbal, ushakodi nini, ushashoot, ina maana una footage sasa umetia kwenye timeline, umeanza kuedit. Cha kufanya kwanza kabla hujaanza kuedit, tafuta soundtrack, yani music background. Tafuta mziki ambao utakufanya, kwa sababu unajua kwenye matangazo lazima kuwe kuna soundtrack. Kwa hiyo unabidi utafute soundtrack ambayo ni nzuri, itaweza kukufanya wewe uweze kutengeneza kitu chako kikawa sawa. Tafuta mziki alafu weka pale chini kwenye nani, kwenye Adobe. Alafu fungua project, nenda fungua, kama utatumia ni adjustment layer au utatumia sequence ya kawaida, fungua, put audio music pale chini, alafu anza kutupia zile vipande vyako, au unamaanisha footage, unaanza kutupia kwa wakati unakuwa una edit. Lakini kwa nini nimekwambia utangulize audio? Ili ukiwa na edit mziki ufuatane, yani miziki iendane, sijui unanielewa? Yani ile video yako iendane na mziki. Kama mziki utadunda pa pa, kwa hiyo ina maana na ile video utaedit ifanye pa pa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninachokimaanisha. Kwa hiyo video ifuate beat, yani beat inapokwenda inabidi unapo edit sasa audio video yako ifuate beat, yani nadhani itavutia hata mteja kuangalia, utamfurahisha mteja. Hicho ndio kitu cha kufanya kwenye editing. Utakapomaliza kuedit vizuri, angalia, fanya final yako. Unaona hapa nimemaliza kila kitu, fanya color grading. Kwenye color grading ukiona una shida sana au umeshoot footage zako uelewi, unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp. Watu wengi wamenicheki kwenye WhatsApp, unakuta mtu kashoot music video anataka nimsaidie kufanya color. Kwa anachokifanya yeye ana screenshot zile baadhi ya nani zake za footage alizokuwa nazo, then ananitumia, ana upload kwenye Google Drive, ananitumia mimi, akinitumia mimi nazishusha na mgradia vizuri, alafu namtumia LUT, akienda akiputi kwenye Adobe inakaa sawa. Unaweza ukafanya hivyo na kunipigia namba yangu ya simu, au kama hivyo uelewe, unaweza kudownload LUT kwenye Google, lakini LUT za Google sio nzuri, kwa sababu LUT ambazo nazotengeneza mimi natengeneza kutokana na picha yako. Ndio maana watu wengi wanapenda kunitumia LUT. Ukiachana na hivyo, unaweza ukagrade tu kawaida, unaangalia tu unatafuta hii color hii nataka ni grade hivi, una grade. Kwa maana unatoa kitu chako ambacho uko nacho kwenye kichwa, unakiweka hapo, unatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilichokuwa nakimaanisha hapa. Kwa hiyo umesha mteja, client wako akuletea kazi, umeangalia nataka kama kazi yangu ya hivi, umeenda umekodi kamera nzuri, umetoka hapo umeshoot vizuri, umeedit vizuri. Mzee, baada ya kufanya hizo kanuni ambazo nimekwambia mimi, utapata kazi nyingi sana na utapata hela. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi nakupa wewe kesho kutwa kikusaidia. Mimi naomba usisahau kusubscribe kama kunisupport hichi ninachokifanya, na kama unapenda pia kila siku kujifunza vitu vipya viweze kukufundisha katika haya maisha. Hicho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu najua hujui vitu vingi, mimi najua. Kwa hiyo kama unahitaji nikusaidie, kama unahitaji nikufundishe, wewe subscribe hapo chini na like na share kwa baadhi ya watu wenzako wanaotaka kujifunza, kwa sababu watu wengi hawajui. Kwa hiyo unaweza nimeipost video unachukua unaishare, bana, labda mtu fulani hajui kuedit au hajui kufanya hivi, hii account inamfaa, unachukua unaishare kwake ili na yeye aweze kujifunza, kwa sababu unaotoa ni madini huwezi kupata sehemu nyingine. Hata shuleni mnafundishwa najua, lakini hamfundishwi kama hivi ninavyowafundisha mimi. Kwa hiyo nawapenda sana. Kama una swali lolote naomba kama if you have question let me know. Kama una swali lolote nifanye nilijue hilo swali, njoo inbox, comment hapo chini, nitajibu comment yako, nitajibu swali lako, nitajibu kitu chako chochote ambacho utahitaji mimi kuniuliza, nitakujibu shehe wangu. Kwa hiyo wewe wala usio na tatizo lolote kuhusu kwenye maswali. Kama unahitaji ushauri pia ni bure, ni cheki kwenye WhatsApp, namba iko hapo chini na hiyo hapo inayopita.
Au ukiona uelewi, chini kwenye description kuna namba yangu ya simu, nicheke WhatsApp, nitakufundisha, nitakushauri. Kama unahitaji kitu kingine kujua chochote, wewe niambie. Au kama kuna kitu unahitaji kujifunza na watu hawajui, njoo hapa chini kwenye comment tutengeneze mjadala. Labda wiki hii bwana tufundishe jinsi ya kumrusha mtu angani. Mkikutana kama watu 20 alafu watu 9 wote wanasema tufundishe jinsi ya kumrusha mtu angani, tutajifunza. Kwa hiyo hivyo hivyo nimeleta hii kwa sababu watu wengi sana walikuwa wananiuliza bana jinsi ya kushuti tangazo na shutiwaje na shutiwaje, na ndio maana nimeweza kukuletea hii. Kwa hiyo naomba usisahau kusubscribe, tukutane wiki ijayo, nawapenda sana. Peace.